Last Born, mambo vipi kaka?
Fresh kwema?
Salama kabisa.
Salama kabisa ndugu yangu.
Wananchi mnaendelea kutamba na uzi wenu mpya, lakini kitu cha tofauti nachokiona kwenye jezi yako hii na hii nembo ambayo kuna jezi mpya sijaiona kwenye utambulisho.
Lazima uwe mbunifu. Unajua kwenye hii mic yako ungeweza kuandika Choice Sports TV, lakini imekuhitaji kudraft logo. Ndio ubunifu kwa sababu hii ni vazi rasmi la Yanga kwenye ligi kuu na ligi yenyewe ina mdhamini NBC. Ndio kama hivi unampa mashavu mdhamini, tumeruka naye NBC.
Last Born, siku ya jana katika pitapita zangu mitandaoni kuna moja kati ya posti ambayo niliiona umeiposti ikiendana na kile ambacho Rais wa Young Africans alikizungumza Engineer Hersi Said kuhusiana na kiti cha usemaji, kiti cha uafisa habari wa klabu ya Young Africans. Rais alieleza kwamba Haji Sunday Manara kwa sasa ni kama mwanachama, ni kama alivyo Ali Yanga, kama alivyo wewe,
Kwa nini Ali Yanga?
kama alivyo mzee wa Utopolo,
Kama alivyo mzee Magoma.
kama Haji ni kama alivyo.
Unajua bwana, hiyo post uliyoiona wazungu wanasemaga dance according to the tune. Unaruka kulingana na mziki unavoongea. Kwa hiyo nadhani wewe unaweza kuwa umechukulia kwa tafsiri nyingine, na watu wengi kwenye comments nimeona wamechukulia kwa tafsiri nyingine kwamba nimefurahia. Unajua kwanza kibinadamu hauwezi ukafurahia anguko la mtu mwingine, ila tunasema kwenye taasisi uwe tayari kumpokea anayekuja kwenye taasisi. Yaani usiseme kwenye taasisi labda akiwepo fulani ndio unafanya naye kazi vizuri. Kuna siku hata kuwa fulani afu atakuja mwingine, kwa sababu ulishasema akiwepo fulani ndio unafanya vizuri, uta disappoint taasisi. Kwa kwangu mimi nadhani anaokuwepo ndo naenda naye. Hata kama ni Engineer Hersi ataamua sasa yeye kiti cha urais labda anakiweka pembeni, anapita kwenye usemaji. Mimi naenda na yoyote, hata kama ni wewe utakuja pale Yanga, kwa sababu daima mbele nyuma mwiko, ndo slogan inasema hivyo.
Weka kauli ya rais umeielewaje?
Nimeelewa kwa sababu amesema mkuu wa kitengo cha habari, usemaji, mawasiliano, kila kitu ni Ally Kamwe. Haji watampangia kazi nyingine, na Haji tunajua wote ubora wake, afanya kazi kwa Makolo kwa ubora mkubwa, akaja Yanga kwa ubora mkubwa, akaja akapigwa bana TFF na mamlaka zake, akastop, akarejea. Lakini this time viongozi wenyewe wameona kwamba wampangie majukumu mengine kama president anavyosema.
Bado hawajampangia.
Kama watampangia tutaenda naye, akibaki pale pale kwa sababu si mwananchi mwenzetu, tunaishi naye.
Kwa hiyo Haji amebaki kama
Kwa hiyo nadhani tukubaliane na kilichoamuliwa kuliko kutengeneza mijadala ya kuamini labda fulani amefurahia anguko la mtu mwingine.
ni kwamba
Mimi nimepost vile kwa sababu tu basi nimeamua kupost, lakini wewe umeichukulia kivingine. Ndio maana nakwambia dance according to the tune. Nime dance according to the tune ninavyofanya.
we Haji unamchukulia kama nani mpaka hivi sasa?
Namchukulia kama na kivije, yani swali lako mbona kama la uchonganishi.
Yaani katika klabu
Ni mwananchi mwenzangu, si ameshasema president wa Yanga.
mwanachama.
Ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwani wewe umuone anavaa jezi za Yanga, umuone anaiongelea Yanga? Yaani msitengeneze mazingira ya watu kwamba kuamini labda Haji alikuwa hafai, labda Ali ndo amestahili zaidi. Kinaamuliwa kama walivyoamua arudi, na this time wameamua wampangie majukumu mengine. Nadhani kikubwa tuheshimu alichokifanya mtu na tuheshimu kilichoamuliwa kuliko kutengeneza hayo mazingira ya kusema anguko la. Na nimeona kwenye comment watu wengi labda wanajua mimi nimefurahia anguko la Haji. Mi Haji hajawahi kunifanya jambo lolote, sijawahi kugombana na Haji, na nimemfahamu muda mrefu na napenda utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo tusiekekeane mazingira ya watu kuonekana labda fulani kafurahia, fulani hajafurahia. Ni katika kuchangamsha changamsha tu mitandao ya kijamii, lakini sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kafurahia anguko la mtu mwingine.
Last Born, mchezo uliopita wa Ligi ya Mabingwa Afrika mlicheza dhidi ya Vitalo na mlifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Mchezo wa raundi ya pili unafuata kwenu dhidi ya hawa hao Vitalo. Wamejinasibu kweli kweli kuelekea katika mchezo huu wa pili na kusema kwamba huenda wakawashangaza. Je, magoli ya mama yanaendelea kutoka na nyie mna deni la Okra. Huu mchezo hamuoni kama mkiutumia vizuri?
Sasa hapo ndo umenifurahisha hapo kwenye deni la Okra. Wanatunanga sana jana kwenye mitandao ya kijamii. Alafu kudaiwa kitu cha kawaida, Barcelona wanadaiwa mpaka leo, PSG wanadaiwa, Madrid wanadaiwa, Tottenham wale wamejenga mpaka uwanja kwa mikopo.
Wanasema nyie ni mfululizo.
Sasa hizi hata hawawazi ubingwa, hawawazi kusajili, wanawaza kulipa deni la uwanja wao waliotengeneza. Sasa hii Yanga kudaiwa na Okra msijiweke kama yani kitu kikubwa, labda Yanga inaenda kupotea kwa sababu anadaiwa na mchezaji. Na hiyo mechi unayoiongelea tushatoka kuchukua milioni 20 za mama. Sasa hiyo mechi nadhani tunaenda kushinda magoli 5 plus. Tulikuwa Burundi tukapata ushindi huo mwembamba wa goli 4. Sasa tumerejea nyumbani kwetu.
Azam Complex Chamazi Tanzania. Pale tunataka tuchukue goli 7-8, ukijumlisha ile hela ya mechi ya kwanza, raundi ya kwanza, ukajumlisha na hela za hizi, tuna clear deni la okra, afu chenchi inayobaki watu wanaenda kunywa supu Jangwani. Hiyo ni mechi ya supu. Unamsikia president anasema hizi ndo aina za mechi za supu. Sasa hii ndo mechi ya supu kwa sababu iko nyumbani kwetu na mechi tunaitaka. Ogopa kocha Gamondi akikwambia mtoto kautaka. Ogopa sana Gamondi akikwambia mtoto kautaka. Kwa sababu mtoto akiutaka anachokutana nacho ndugu yangu sio kitu poa. Kwa nadhani hilo swala wanasemaga tamba pande zako pande zetu utambi. So umemwona msemaji wao sijui Buchuti yule anaongea anaongea, lakini mwisho wa siku anajua Yanga quality yake, ubora wa Yanga uko wapi. Chama alitaka goli la 20 kuvunja rekodi ya Samatta. Pacome Zouzoua anataka kuendeleza mwendelezo wake msimu huu awe wa moto. Stephane Aziz Ki ndo kwanza wenzio akifunga yeye kama ametiwa ndimu. Clement Francis Mzize anataka magoli. Kennedy Musonda kule benchi anataka magoli.
Hapo
Dickson Job anaendelea kutaka rekodi. Yaani hii Yanga kila mtu ana kiu ya kutafuta mafanikio. Sasa huyo mpinzani ashafungwa goli 4. Sidhani kama hata kuna haja ya kuendelea kumuongelea. Yeye mwenyewe nadhani angetamani hata kafu waseme bwana matokeo ni haya 4-0, Yanga wameenda hatua inayofuata kuliko kucheza mchezo wa marejeo.
umemzungumzia Clement Mzize na wananchi mnasiri sana Lastborn. Jana katika mahojiano ya Rais Engineer Hersi tuliweza kufahamu kwamba kumbe Clement Mzize bwana, barua zilitumwa nyingi sana. Watu walikuwa wanamuita.
Yaani unajua bwana, katika mchezaji ambaye mimi niliamini atafika mbali na atafika mbali kweli ni Clement Francis Mzize. Unajua mchezaji anakuonyesha yani ile football inavyoenda. Katoka Yanga B kaja senior team, moto anauendeleza. Msimu juzi ni kama watu walikuwa wanampa pressure tena, kuna mechi zile mbili za mwisho Saido ni Saido sijui yule alishafanya mambo yake, watu wanaweka pressure Mayele achukue kiatu. Basi kila pasi akijaribu kupiga Mzize watu wanamtukana. Fiston angetafuta magoli mapema, zile pressure sidhani kama zingekuwepo. Nadhani walijaribu kumtia pressure, lakini Mzize hakuingia kwenye huo mtego. Akaja msimu jana akaperform kwa kiwango kikubwa, ameshafanya makubwa kwenye mashindano na ana rekodi nyingi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa umri wake. Msimu jana ukimtoa Waziri Junior Shentembo, sidhani kama kuna mshambuliaji yoyote wa Kitanzania au wa kimataifa ambaye anacheza ligi ya Tanzania alikuwa na namba nzuri kama Mzize. Kwa hiyo kwangu mimi Mzize ni striker ambaye ana kila siku inavyoenda kwa Mungu anaendelea kukua. Msimu jana kwenye mashindano ya kombe la shirikisho alizidiwa, la CRDB inamaanisha, alizidiwa na Andrew Simchimba goli moja kwenye vinara wa kupachika magoli. Msimu huu nadhani ndo amekuwa top scorer kwenye mashindano ya CRDB Federation. Anakuwa msimu jana alikosa kiatu, msimu huu kachukua kiatu. Msimu juzi alifunga magoli 4 kwenye ligi, msimu jana amefunga magoli 8 kama sikosei na assist za kutosha. Karibu na goal contribution ya 13 14 hivi. Sasa kwa namba hizo kwa umri wa Mzize sidhani kama anahitajika kupewa pressure. Ndio maana mimi watu ambao walikuwa wanamlaumu kwa nini anakosa nafasi, nilikuwa nawashangaa kwa sababu striker mzuri ndo anaanza kukosa na magoli kwanza kabla ya kuanza kuyafunga. Na mwalimu yoyote wa mpira wa miguu ambaye anaielewa football, ndio unamuona Mzize ameminiwa na Nabi na alikuwa anacheza, kaja Gamondi bado ameendelea kucheza. Kwa sababu mwalimu anaangalia mchezaji anakupa nini, haangalii kwanza ending product. Na kocha yoyote wa mpira anaangalia goli la tengenezwaje. Hata sijui mtu umesimama katikati unajiita striker umepiga umefunga, anaona mipango ya goli. Kitu ambacho Francis Mzize anakupa, Mzize akiingia anatengeneza chance 4 za magoli. Hata kama atakosa, lakini unaona kabisa transition ya mpira imetoka golini, imekuja kwa mabeki, imetoka kwa mabeki, imeenda kwa viungo, kwa viungo, kwa mshambuliaji. Yaani Mzize akiwa kiwanjani kuna uhatari wa kutengeneza nafasi 6 mpaka 7 kuliko hata Musonda anavyokuwa kiwanjani. Na kwangu mimi kuna Dube pale Yanga, kuna Baleke, kuna Musonda na yeye Mzize. Nadhani Mzize atakuwa mchezaji wa kwanza au mchezaji wa pili kwenye striking force ya Yanga kucheza dakika nyingi msimu huu, kwa sababu kuna kitu anakionyesha kule Avic Town. Sio tu miujiza, Gamondi anaamua kila siku kwenda naye kwenye hizi mechi, anamwacha Musonda benchi na kina Baleke, ni kwa sababu ashaonyesha kwenye kiwanja cha mazoezi.
Lastborn, ukipewa nafasi ya kuondoka na Mayele na Mzize unaondoka na nani?
Nani?
Kati ya Fiston Kalala Mayele na Clement Mzize.
Without disrespect, Fiston Kalala Mayele. Unajua tuache unafiki. Mayele mtu bwana. DRC Congo kabla hajaja Tanzania nyuma kwa goli moja akichuana na Baleke, kaja Tanzania nyuma goli moja kwenye top score na George Mpole.
Umeshtuka hapo.
Msimu juzi Yeye na Saido Ntibazonkiza akachukua kiatu. Msimu huu kwenye ligi nyingine ngumu ya Misri anakosa kiatu kwa goli moja. Ni mkompea na Mzize ambaye anajitafuta kwenye mpira. Mzize ni mzuri, lakini kumkompea na Fiston ni kumkosea heshima Fiston. Fiston mshikaji wangu, Mzize mshikaji wangu. Fiston saizi kama tuko kwenye trouble fulani, kuanzia tuite tuna majini, mimi bwana ile kauli ilinichafua sana.
Ukuipenda.
Nadhani alini unfollow na mimi kwenye WhatsApp nikachana naye. Nadhani tukatiana block huko, maisha yakaendelea. Lakini kwa heshima aliyoiweka Fiston kwenye mpira, unajua ukitoa tu ubora wa Fiston ndani ya Yanga, anakupa consistency. Consistency ya Fiston inamhitaji Mzize kukaa misimu mitatu minne ili kufikia hiyo consistency. Kwa hiyo nadhani kwa swala lako ulilouliza, Fiston huyu hapa, Clement huyu hapa, bado nitaondoka na Fiston Kalala Mayele.
Shukrani sana.
Shukrani sana.